Hakuna CCM, hakuna Wazalendo, tuwe kitu hichi kimoja kwa kumunga nguvu Rais wa Zanzibar
Tunakona mambo freshi tusuye, hatuna wasiwasi.
Ni Sauti ya Watu, na Sauti ya Watu leo hii imefika katika eneo la Tumbatu ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anakuja kuzindua rasmi skuli ya Tumbatu. Na hii ni historia, ni historia ambayo haiwezi kupingika kabisa, kwani eneo la Tumbatu hakujawahi kujengwa skuli ya ghorofa, na leo Rais wa Zanzibar ni rais wa kwanza kabisa anaenda kuinua Tumbatu kiuchumi, na wananchi wametoa changamoto zao nyingi sana kuhusiana na eneo la Tumbatu. Twende tukasikilize wananchi wana yapi ya kusema kuhusiana na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
kutujengea, kutuletea neema hii. Tunamuomba aendelee kutuletea, isipokuwa kuna changamoto moja tu. Changamoto, wajua hapa ni Tumbatu, kuna mila, isipokuwa kungekuwa na njia pengine mbadala, hii skuli tukaifanya mbili, Jongowe ikabakia Jongowe pale pale na Gomani ikabakia Gomani pale pale. Changamoto kama hii. Lakini miundombinu kama hii tunaomba Mungu, tunaiomba serikali bado ituletee mpaka mitaani kule, pengine kama makutani tuweke barabara ya uhakika tayari hapo. Pengine mfano kusilimu, tungehitaji zaidi hata primary kule akatujengea jengo kama lile la primary, kwa sababu kuna sekondari, lakini primary tunahitaji na kule vile vile tunahitaji kama sie wajongoe. Kuna ziada?
Nini toa la maoni mwako kuhusiana na Rais wa Zanzibar?
Rais wa Zanzibar hana tatizo, yuko vizuri tu, isipokuwa tupe kipaumbele kwa ajira wa Tumbatu.
Kwa hiyo mmeridhika na haya maendeleo ambayo
Hakika tumeridhika, tumeridhika nayo sana.
bila ukiachana na skuli, kitu gani ambacho mnataka mfanyiwe watu wa Tumbatu?
Watu wa Tumbatu tunahitaji sasa hivi mashirikiano tu, umoja, tuunganishwe tu, hakuna jambo kubwa.
Kwa kweli ndani ya shehia yangu ama kwa Tumbatu kwa ujumla tumefaidika katika awamu ya 8 kupitia Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa kweli tumefaidika mambo mengi, lakini nikianzia katika sekta ya skuli, hivi sasa tuna gorofa ambalo leo hii tunatarajia kulifungua kwa inshallah. Pia tuna mradi wa hospitali. Hospitali hivi sasa imo katika hatua ya kuwekwa zege nguzo na kunyanyuliwa katika sehemu ya ghorofa. Tuna mradi wa barabara ambao ndio hivi sasa ushaanza. Nimebahatika ndani ya shehia yangu kwamba miradi yote inayoendeshwa kwa kipindi hichi imo ndani ya shehia ya Uvivini. Nimshukuru Rais juu ya hili, kwanza ametuona watu wa Tumbatu.
Ni
Changamoto yetu kubwa ni kivuko, kwa hivyo kutuletea maendeleo makubwa, tumshukuru sana.
kivuko kivipi? Kivuko
Unajua kisiwa kina changamoto. Ili umsafirishe mgonjwa lazima avuke kwa boti. Hospitali kwanza itatusaidia kupunguza gharama za kusafirisha wagonjwa. Na skuli, wanafunzi ambao walikuwa wanatakiwa wasome nje ya Tumbatu wote watasoma Tumbatu. Gharama zitakuwa kwa wananchi zimepungua kwa hali hiyo. Barabara tutaweza kusafirisha rasilimali kutoka mji Jongowe kufikisha Kichangani. Bila pia rasilimali za mawe, unajua sisi tunajenga kwa mawe, tutaweza kusafirisha mawe kufika kwenye site za ujenzi. Pia tunasafirisha mizigo kutoka kwenye bandari hii ambayo ndogo hivi sasa ipo katika wilaya ndogo kufikisha mitaani. Hiyo si neema ndogo kwa Dr. Shein.
je, ondoka.
Ndani ya shehia yangu changamoto zipo ndogo ndogo tu. Tuseme maji, kwanza maji kwenye tanki letu ni ndogo kwa population tuliyokuwa nayo sasa hivi. Nadhani tukajengewa hodhi ya chini ambayo itakuwa inakusanya maji na kupandisha juu, changamoto ya maji itakuwa kama ni historia ya Tumbatu.
Kwa tutu watu wa Tumbatu tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Badala muhadi kishombela Mwenyezi Mungu muhadi hivi vya sasa atujalile atuzidishile kupita hili, atuke imani na vile mnakuja kwa ubaya asifike.
Tupo katika eneo la Tumbatu, tumekuja maalum kwa ufunguzi wa shule ya ghorofa. Ndio kwa mara ya kwanza Katika kisiwa hichi cha Tumbatu tunafungua shule kubwa kama hii yenye hadhi, yenye vifaa vya kila aina. Nitumie nafasi hii kumpongeza sana Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuwaletea maendeleo wananchi. Hakika kazi hii inaakisi maono yake, inaakisi matarajio ya wananchi, inaakisi yale yote aliyoahidi kwa wananchi. Hapa Tumbatu mnapoona, hii ni barabara mpya ya kilomita zaidi ya 15 ambayo inaanza mwanzo wa kisiwa mpaka mwisho wa kisiwa. Huko mbele mnako kuona kuna maandalizi ya ujenzi wa gati ambayo itaruhusu meli mbalimbali kufika hapa Tumbatu. Tumbatu sasa imekuwa mpya. Huko tunako kwenda juu kuna ujenzi wa hospitali ya wilaya kama hospitali nyingine mnazoziona za wilaya. Tumbatu inabadilika. Kuna ujenzi wa kiwanja cha mipira kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo Tumbatu sasa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi amekuja kuifungua upya. Leo kwa mara nyingine tena tunasema mkasi utaongea. Mmeona huu mkasi? Kwa hiyo mkasi kwa mara nyingine tena leo unaongea Tumbatu. Dr. Hussein hana maneno mengi. Mkasi unaongea. Leo tunafungua shule, tutafungua barabara, tutafungua kiwanja cha mchezo, tutafungua hospitali na majengo mengine. Tumbatu bado tunaendelea na mapinduzi ya mafanikio makubwa ya matunda ya mapinduzi.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online